Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuja tupige story mbili tatu kuhusiana na dada zetu kutoka katika kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania. Tumezoea kuwaita Bongo Movie. Sasa siku ya leo tutawaangazia tu 10 ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na akili ya ziada kuweza kujiongeza, kujipatia kipato mbali tu na kutegemea filamu ambazo wamekuwa wakifanya, kwa sababu unaambiwa kwamba unapotafuta ustaa unatafuta jina. Je, lile jina unalitumia kwa njia gani? Kwa sababu kwa siku za hivi karibuni tumeona upande wa filamu kumedoda, hatimaye wengi wameanza kuhamia kwenye tamthilia. Lakini je, ikitokea hizi filamu zikafa kabisa, hutoweza kupata 200 300, kitu ambacho kitaweza kusaidia kuendesha maisha yako? Sasa wengi wamejiongeza, wengine ndo wamekuwa wakitafuta kiki, wengine wakifanya ya kufanya, lakini wapo ambao wanafanya vitu kwa namna moja ama nyingine vinaonekana, na tunasema kwamba mbali tu na filamu wametumia yale majina yao kuweza kujitengenezea pesa kwa namna ya tofauti. Namba moja ambaye tunaenda kumtazama hapa ni Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Huyu dada bwana, tuzungumzeni tu mengine. Ni mtu fulani ambaye amekuwa na drama zake, lakini linapokuja swala la kujituma kwenye kazi amekuwa akijituma. Ingawa kuna baadhi ya muda hata familia yake wamekuwa wakilaumu, marafiki wanasema kwamba marafiki zake wanampoteza. Kwa sasa Wema amekuja na kitu kinaitwa Wema App. Kama unafahamu alikianzisha mwaka jana. Hii Wema App imesimama na kwa sasa ndio kitu ambacho kinamuingizia pesa nyingi kuliko kitu kingine. Kwa wewe ambaye uko pale nyumbani ni shabiki yake, unaenda pale Play Store au App Store unaidownload, alafu inakaa katika simu yako. Mimi mwanzoni nikajua ukisha download imeisha, tutakuwa tunatumia bando lako kwenda kutazama. Kumbe unalipia bwana. Kwa mwezi kuna vifurushi vya aina tofauti tofauti. Pia yani zipo gharama tofauti tofauti kimafungu kutokana na unataka kulipa mwezi, unataka kulipa wiki, unataka kulipaje. Umeona? Sasa pale Wema ana make money, na alivyoona haitoshi bwana, akahamia na YouTube, katika YouTube channel yake inaitwa Wema Sepetu. Kule amekuwa akiupload, ingawa kule ana upload viclip vifupi vifupi tofauti na zile clip ambazo anazipeleka kule kwenye Wema App. Anaingiza pesa. Ni namna gani ametumia jina lake la Wema Sepetu kuweza kutengeneza pesa mbali tu na filamu. Lakini mbali na hilo, ana lile duka lake la nguo za watoto linaitwa Little Sweetheart lililoko pale Kinondoni. Limekuwa likimuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine, ingawa kuna stories zimekuwa zikisemekana kwamba ni duka ambalo ameliachia, yani kwa sasa hivi si kama ambavyo lilikuja, lilikuwa kubwa, lilikuwa lina hits, kwa sasa limepoa, lakini kwa namna moja ama nyingine amekuwa akiingiza pesa. Huyo ni Tanzanian Sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu. Anafanya vitimbwi, tunajua ana vitimbwi vingi, lakini ukija kwenye sehemu ya kujiongeza sifa zake tunampa. Namba 2, moja kwa moja tusipopepesa macho bwana, tunampa dada yetu Zuena Mohammed almaarufu kwa jina la Shishi, Shishi Baby, Shilole, Shishi Trump. Sasa bwana, tukimzungumzia Shishi tukaangalia na historia ya maisha yake, kuna kitu kikubwa sana ambao tuko nyuma ambaye tunamchukulia kama role model, tunajifunza, kwa sababu ukifuatilia historia ya Shishi unaweza ukamwambia binti yako, ah, usifanye bwana muziki, ah, usiigize. Unajua Shishi kwa sasa ni mwanamuziki, lakini alianzia katika filamu, filamu ndo zilimtoa Shishi bwana. Katika historia yake, kwa ambaye ufahamu, alitoka kule kwao mkoani Tabora kuja kutafuta maisha Dar es Salaam baada ya kukumbwa na maswaibu mengi sana. Shishi akiwa katika umri mdogo kabisa aliweza kubakwa na mtu, na yule alimbaka akampa ujauzito moja kwa moja. Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza anaitwa Joyce, yule binti baba yake Shishi anasema alifariki, ilifikia wakati wakaja kuelewana kama wazazi, lakini alifariki na Shishi akaenda msibani kumzika vizuri tu, lakini mtu ambaye alimpa majeraha makubwa sana kwa sababu alimbaka, na siku hiyo hiyo ambapo alimbaka akapata ujauzito. Umeona? Lakini unaona namna ambavyo aliingia katika filamu, amecheza filamu akaona ah, nihamie kwenye mziki, lakini kwa sasa amejiongeza, ana Shishi Food pale watu wanaenda kupata chakula, ana Shishi Chili, ile pilipili anatengeneza Shishi Food pale wanaenda watu wa aina tofauti tofauti, kujichomoa kwake, kuongea Kiingereza kisichokuwa na mbele wala nyuma, lakini mwisho siku watu wanaenda pale wanakula chakula, anafanya vitimbwi vyake, anafanya wehu, ila ameingiza pesa. Shishi ana mjengo wa maana pale Majoe, Dar es Salaam, anaishi kwake, hajapanga yule, unaona, hajapanga, ajui kodi sasa hivi watu wanalipaje, anaishi kwake kabisa, ana gari yake nzuri kabisa na maisha yanaendelea. Hana zile mambo za kusema kwamba star umealikwa sehemu ukaazime gari ndo uendee kwenye sherehe, alafu mwisho siku umekodi, umetoa pesa nyingi. Shishi hana hizo mambo. Kwa ni mtu fulani ambaye anajituma, anapambana, na mwisho siku tunaona kile ambacho amekipambania kimeweza kupatikana. Na sasa hivi hata katika muziki amekuwa akitoa ngoma moja anasikilizia, huku anaendelea kupiga mtonyo pale Shishi Food. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mtu mwingine ambaye tunamwangalia kwenye namba 3 yetu, tutaenda kumtazama mwanadada mmoja anaitwa Faiza Ali. Huyu bwana da, mimi kuna muda waga namwangalia nacheka, Anasema sasa, Faiza, mbona una akili sana, huwa unalizwa na nini? Unajua Faiza tunafahamu ni mwigizaji wa filamu. Unajua Faiza, kwamba ufahamu mmekuwa mkimuona tu hivyo, like Faiza amekuwa mwigizaji mzuri tu pia, sema hakukaa sana katika filamu, akaamua kuacha. Mpaka sasa hivi anasema sio kwamba ameacha kabisa, akitokea mtu akampa pesa nyingi ataigiza, lakini kwa sasa amekuwa akijishughulisha na baadhi ya biashara. Anatoka Tanzania anaenda kule China, analeta mizigo anauza, na ndio biashara ambayo anafanya. Amejiongeza, anafanya biashara, anajituma, analea familia yake, watoto wake wawili Sasha pamoja na Lil Junior, lakini pia anamlea mama yake ndiye anaishi naye. Unaona Faiza amejenga mjengo mmoja Dodoma mkubwa sana, kwa sababu asili yake ni kule Dodoma, lakini hata Dar es Salaam kwa sasa ana nyumba yake ambayo anaendelea, anasema inaelekea kuisha. Anajituma, anajituma, ingawa ana vitimbwi vyake tu, alikuwa analia. Kama ambavyo nifahamu ni mzazi mwenzake na mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi almaarufu kwa jina la Sugu, na ni mtu ambaye amekuwa akisumbuana sana na Sugu, lakini kwa sasa tunafahamu kwamba Sugu ana mke mwingine na mtoto mwingine wa kiume. Lakini Faiza mpaka siku Sugu anaoa, Faiza alimwaga machozi mengi mno, anamlilia Sugu, mtu ambaye ameachana miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo amekuwa na vitimbwi vyake, wengine wanasema ni mtu ambaye anavaa uchi, yani amekuwa akisemwa kwa vitu vingi, lakini tunaangalia ni kitu gani ambacho anafanya. Sawa, kila mmoja ana weakness zake, lakini Faiza anajituma, asikwambie mtu. Yaani ni mtu fulani ambaye tukizungumzia wale watu ambao hawajui kubweteka, anakwambia mimi ukinihonga sawa utanihonga, lakini kwa nini nitegemee pesa yako ya kunihonga? Na wanaume wa kuhonga siku hizi hawapo my dear. Wengi wanataka kuhongwa. Sasa mimi utanihonga nini? Maneno ya Faiza amekuwa akitania hivyo, lakini ni mtu fulani ambaye anajituma, anapalangana. Yaani kiukweli tukisema tunawazungumzia wadada wa Bongo Movie ambao wanajua kutafuta maisha, hatuwezi kuacha kumtaja Faiza. Namba 4 yetu tunampa mwanadada anaitwa Rosemary Dautas Ndauka, ila kwa sasa tunamfahamu kwa jina la Naurin. Kama ambavyo unafahamu, takriban miezi miwili tu toka alipofunga ndoa na akaamua kubadilisha dini kuwa Muislamu, akachagua jina la Naurin Mrs Hafidhi Mkonga. Rosie ni mwigizaji mzuri sana, hilo halina ubishi. Rosie anajituma. Baada ya filamu kulegalega, akaangalia naenda wapi sasa hapa nikashike. Akaanzisha saluni yake ya kike inaitwa Connection Unisex. Ni saluni ambayo imekuwa ikipodoa watu, lakini pia si tu kwamba inadili na wanawake, hata wanaume pia. Ni kama utaenda pale utanyolewa nywele zako vizuri, watakushevu, watakufanyia massage full ile kwa wanawake na wanaume pia wanafanya ile manicure and pedicure, kutengeneza kucha, miguu, utasuguliwa vizuri, umeona. Kwa ni mtu fulani ambaye anajituma. Akiwa pale Connection Unisex anaingiza pesa, hata asipo produce filamu mwaka mzima pale panamuingizia pesa. Umeona namna ambavyo amejiongeza hivyo. Mtu mwingine tunamchukua mwanadada Hamisa Hassan Mobeto, mama wawili. Huyu mama mbali na vituko vyake, lakini kana akili bwana. Tunasema kana simshazoka kataka katununu kadogo kadogo kenye mwili fulani mzuri, kabebi kake na kaka Simba au vipi? Hamisa bwana, tuzungumze ukweli, anajituma. Unaona hata kuna siku Esma alimsifia akasema, mimi mbali na tofauti zetu na Hamisa, sijui tulifanya nini tulifanya nini, lakini niwaambieni ukweli, Hamisa anapalangana, Hamisa ana akili. Alianzia kwenye video vixen, umodo huo, akaja kwenye kuigiza, akaingia kwenye muziki, lakini yote ni yote, anasema nafanyaje siku sauti ikikauka, nafanyaje siku sura yangu kwenye filamu sijui kiwaje nisitokee kwenye kamera, lakini je, kuna watu nimewaajiri wataniingizia pesa, mimi nikikwama wao Mwenyezi Mungu atawapa afya. Wako pale Mobeto Stylish wanafanya kazi. Hamisa anaingiza pesa, umeona? Hamisa anaingiza pesa, maisha mengine yanaendelea na vitu vinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa watu ambao wanajituma na tunapaswa tuwasifie. Mtu mwingine ambaye tutamuingiza katika listi yetu bwana, ingawa ametuboa na pete zake zisizokuwa na mbele wala nyuma, lakini bwana yule dada ana akili. Hapa tunakuwa tunamzungumzia Jacqueline Wolper Masawe Gambe. Jamani bwana, Wolper naye tuseme tu ukweli, mbali na kuwa mlezi wa wana, lakini anajituma jamani, au vipi? Nyie mnaonaje? Ana duka lake lile linaitwa Wolper House of Stylish. Anatengeneza manguo, maparachuti yale. Sasa hivi ameinvest zaidi, ameweka duka la vitenge liko Sinza kwa Remi pale. Anajituma, anauza vitenge vyake pale, watu wanaenda kununua ingawa wanamuibia. Juzi kati hapa aliibiwa shilingi milioni 1 za Kitanzania, lakini hajakata tamaa. Anafanya biashara, anajituma. Wolper alianza kimchezo mchezo kujishonea manguo yake ya ajabu ajabu, watu wakawa wanamcheka. Mwisho wa siku kaanza kupata watu wa kuwavisha, anavisha watu tofauti tofauti. Amewahi kumvisha naibu spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, amevisha viongozi mbalimbali wa kiserikali, anajituma, anavisha mastaa wenzie, watu kutoka nje ya Tanzania. Ni vile tu ambavyo anapalangana ili kuweza kuhakikisha 100 200 zinaingia katika mfuko wake, na filamu zikigoma, na sasa hivi tunamuona katika tamthilia ya Kapuni, Tamthilia zikigoma basi ana make money sehemu nyingine, hivyo tu namna ya kujiongeza. Mtu mwingine ambaye tutaenda kumtazama ni mwanadada Shemsa Ford. Shemsa ni mtu fulani ambaye mkimya, watu wanasema hivyo, wanamuonaga kwamba hana mambo mengi, ingawa naye ana vituko vyake, lakini tukizungumzia katika swala la kujituma, Shemsa pia anajituma, anajituma kiukweli. Yule dada tunaona ana duka lake linaitwa Madera Pambe, anafanya vizuri. Ameona sasa kama filamu huku zinakwama, si ni invest hapa na mimi nitakuwa nikiuza kijora shilingi 15,000, 20,000, nikitoa 7,000 nilonunulia 13,000 yangu, tamsomesha mwanangu Terry na maisha mengine yataendelea. Tunafahamu kwamba hapa katikati alikumbwa na maswaibu ya kuachika katika ndoa yake, mambo mengi yalitokea na mume wake Chidi, na lile duka alilianzisha akiwa na Chidi Mapenzi, ingawa amewahi kukiri akasema kwamba hawezi kusema hata kidogo kwamba Chidi hana mchango, lakini ule ni mchango wake asilimia kubwa, yani ni kujituma kwake asilimia kubwa ndio kumemfikisha pale. Kwa hiyo hata yeye pia ana sifa zake, wacha tumpatie, na tunampongeza Shemsa kwa kujituma katika hili. Mtu mwingine ambaye tunaweza tukamzungumza hapa ni Auntie Grayson Ezekiel. Auntie Ezekiel pia tunamuona ame kuinvest kwenye upande wa bar. Ana ile bar yake inaitwa The Lux. Anafanya pale, anauza vinywaji, vitu tofauti tofauti, vyakula, nini. Yuko pale mbali tu na filamu. Tena mtu kama Auntie tuna siku nyingi hatujamuona kwenye kamera, hata kwa watu ambao walikuwa wameingia katika tamthilia yetu kwa hatujamuona amefanya hivyo, lakini amejiongeza kwenye upande wa kuanzisha ile bar ya The Lux na inapiga pesa kweli kweli. Kuna kipindi hapa katikati ilikuwa imekaa kimya, watu wakasema ni nini nini, akaja kutufahamisha kwamba kuna mambo yalitokea, lakini mbali na hayo ni janga la corona, lakini tayari pabu yake imeweza kurejea na mambo yanaenda vizuri. Mtu mwingine hapa ni Irene Pancras Uwoya. Huyu dada pia mbali na kufulia kwake kwa sasa, lakini pabu inafanya kazi. Kufulia huku ambako watu wanakuzungumzia, hawaoni zile posti zake, hawaoni akizunguka zunguka kwenye mapati, ameenda kule sijui Zanzibari, amekodi labda hoteli nzima na watu, amekodi boti nzima na washikaji, sijui vitu kama hivyo. Yaweza kuwa aliangalia kwamba anapoteza pesa nyingi katika yale, ni bora awekeze tu atulie. Irene Uwoya ana pub yake inaitwa The Last Minutes, iko pale Dar es Salaam, pia inafanya vizuri tu, anaingiza 200 300, watu wakienda pale wanakunywa, wakinywa pale wanacheza mziki, pesa inaingia na maisha mengine yanaendelea. Hiyo pia ni miongoni mwa njia nzuri ambayo Irene Uwoya aliamua kujiongeza, ingawa watu wamemisi zile posti zake za kwenye milango, kila siku anapiga picha amevaa nguo mpya, watu wanajiuliza unaendaga wapi? Kumbe alikuwa anaenda The Last Minutes kwenda kutengeneza pesa. Mtu mwingine ambaye tunasema kwamba kwa siku ya leo tutamweka namba 10 ni Asia Buheti, mwanadada ambaye pia amejiongeza katika sekta ya chakula. Ni mwigizaji mzuri kabisa, ana tuzo, aliwahi kuchukua tuzo ya Zifu kwa kuwa mwigizaji bora wa kike miaka ya nyuma hapo, lakini pia tumekuwa tukimuona katika tamthilia mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukimuona akiingiza sauti katika zile tamthilia ambazo zinaonyeshwa na Azam TV, na kwa sasa ni mjasiriamali ambaye anauza chakula, yuko pale Buheti House of Foods, kama vile tu Shishi ilivyo Shishi Foods, naye pia ana Buheti House of Food. Ni mpishi mzuri sana, amekuwa akipika katika event za mastaa tofauti tofauti, namna ambavyo wamekuwa wakisapotiana. Kuna kipindi Irene Uwoya alikuwa na party, ndo akampikia chakula. Auntie Ezekiel juzi alikuwa na party ya mtoto wake, ndo amepika chakula. Wanaenda wanagawana riziki kwa namna moja ama nyingine katika kujiongeza ili kuweza kutengeneza kipato, mbali na filamu ambazo wamekuwa wakifanya kwa sasa zimekuwa zikilegalega, wanafanya hivyo ili wasiweze mwisho wa siku kutapeli, kudanga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Asia pia ni miongoni mwa watu ambao wamejiongeza kwa namna moja ama nyingine. Tumekamilisha listi ya wadada wetu 10 ambao tulikuwa tunawazungumzia kwa siku ya leo. Naomba uniambie kwa wewe ambaye umekuwa ukiwafuatilia katika kazi zao za sanaa, lakini pia katika huku upande wa pili namna ambavyo wamejiongeza kuweza kutengeneza pesa kwa namna moja ama nyingine, ni yupi zaidi ambaye anakuvutia? Na mbali na wao, ni nani ambaye unatamani pia ajiongeze kama wao walivyojiongeza ili aweze kufanya vizuri katika vitu ambavyo amekuwa akifanya mbali na kazi yake ya sanaa? Drop your comment, alafu sisi tutapita nayo. Okay, mimi hicho tu ndo ambacho nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Unaweza kudropisha comment yako na pongezi zako kwao, lakini pia ni nani ambaye unamtamani awafate kama wao, aache kudanga, aache kupiga mapicha ya uchi kila siku kwa Instagram, aweze kujiongeza kwa namna moja ama nyingine. Drop comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.